Yes, kumekuwepo na mjadala kuhusiana na bandari siku hizi za karibuni hapa, kila mtu akitoa maoni yake kuhusiana na mjadala ambao umeendelea bungeni juu ya uwekezaji ambao unataka kufanyika katika bandari ya Dar es Salaam dhidi ya DP World, kampuni kutoka nchini Dubai ama serikali ya Dubai. Sasa kila mtu alikuwa anaweka mtizamo wake kutokana na namna ambavyo anauelewa kuhusiana na kitu ambacho kinahitaji kufanyika katika nchi hii ya Tanzania. Sasa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu amesema yeye ni Mtanzania na anatambua kwamba Tanzania ni moja, hivyo haigawanyiki wala haiuziki, na kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Sasa Rais Samia amesema kauli hiyo jijini Mwanza wakati akiongea na wakazi wa Mwanza hapo baada ya kuwasili mkoani humo kwa ziara ya kikazi iliyoanza leo Juni 12, 2023. Katika moja ya nukuu yake alisikika akisema kwamba mama huyu ni Mtanzania, atafanya kila analoweza kufanya Tanzania iendelee, na Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu na kila linalofanyika ni kwa maendeleo ya Watanzania. Ndivyo ambavyo nimeweza kunukuu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wakazi wa Mwanza kuhusiana na stori ambazo zinaendelea katika nchi hii, hasa hasa hizi siku za karibuni hapa kuhusiana na bandari dhidi ya serikali ya Dubai ambayo kampuni ya DP World ipo karibuni hivi kama wabunge wataridhia na kupitisha kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa nini mtizamo wako kutokana na kauli hii ya rais na mchakato ambao unaendelea kuhusiana na bandari? Weka mtizamo kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi ni Voice of Siraji Msalamu.